Naam.
الدليل الخامس قال رحمه الله تعالى: اختلاف أقوال المحددين واضطرابها، فإن ذلك يدل على أن ليس في المسألة دليل يجب المصير إليه،
المصير
يجب المصير إليه، وإنما هي أحكام اجتهادية معرضة للخطأ والصواب، ليس أحدها أولى بالاتباع من الآخر، والمرجع عند النزاع إلى الكتاب والسنة.
قال رحمه الله تعالى الدليل الخامس، dalili ya tano katika kutilia mkazo na kuongezea nguvu yale ambayo aliyoyasema al-Imam Ibn al-Mundhiri rahimahullah ta'ala, laysa liaqalli al-haidhi wala liaktharihi haddun bil ayyam. Qala rahimahullah ta'ala ikhtilafu aqwali al-muhaddidina, ni kutofautiana kwa kauli za wenye kuweka ukomo. Kauli za almuhaddiduna pia zimetofautiana. Hawa ambao kwamba wanahadid na kuweka ukomo pia wametofautiana. Wako wengine wanasema idadi yake ni siku 3, wengine wanasema idadi yake ni siku 4, wengine wanasema idadi yake ni siku 5. Kwa hivyo tayari kuna ikhtilafu, kuna tofauti. Kadhalika wattirabuha, na kugongana kwake hizo kauli za almuhaddidina, wattirabu aqwali almuhaddidina, na kugongana kwa kauli za wenye kuweka ukomo. Tumeelewana vizuri? Fa inna dhalika yadullu ala anna laysa fil mas'alati dalilun yajibu almasiru ilayhi, hakika hilo linajulisha juu ya kuwa hakuna katika jambo hili dalili ambayo inawajibika kupita juu yake. Yajibu almasiru ilayhi, inawajibika kupita katika dalili hiyo, kwa dalili hiyo. Wa innama hiya ahkamun ijtihadiyya, na hakika si vinginevyo ni hukumu za kujitahidi tu, muarrada, hukumu ambazo ni zenye kuwezekana, zenye kuweza kuingia lilkhata'i wassawabi, katika makosa na usawa. Inawezekana hizo hukumu hizo akwali zikawa ziko sawa au zikawa ni zenye makosa pia, sababu ni muarrada lilkhata'i, ni zenye kuhudhurishwa katika alkhata na aswab, kupimwa, zinawekwa, zinalinganishwa. Sisi tumeelewana vizuri. Laisa ahaduha aula bilittiba'i min al-akhar, haikuwa moja yazo hizo kauli ndiyo bora zaidi kuifuata kuliko nyingine. Walmarji'u 'inda an-niza'i, na marejeo wakati wa mizozo, ila alkitabi wa sunna, ni katika kitabu na sunna. Naam.
قال رحمه الله تعالى: فإذا تبين قوة القول أنه لا حد لأقل الحيض ولا لأكثره، وأنه القول الراجح، فاعلم أن كل ما رأته المرأة من دم طبيعي ليس له سبب من جرح ونحوه فهو دم الحيض من غير تقدير بزمن أو سن، إلا أن يكون مستمرا على المرأة لا ينقطع أبدا، أو ينقطع مدة يسيرة كاليوم واليومين في الشهر، فيكون استحاضة. وسيأتي إن شاء الله تعالى بيان الاستحاضة وأحكامها.
قال رحمه الله تعالى فإذا تبين قوة القول, sasa pindi itakapokuwa imebainika quwwatul qawli, unguvu wa ile kauli, annahu, ya kwamba la hadda li aqalli alhaidhi wala li aktharihi, hakuna ukomo wa uchache wa hedhi wala wingi wake katika idadi ya masiku. Wa annahu huwa alqawlu arrajihu, na hiyo kauli ya kwamba ndiyo kauli arrajih yenye nguvu. Fa'lam, basi jua, anna kulla ma ra'athu almar'a, ya kwamba kile ambacho amekiona mwanamke, Min damin tabi'iyin, katika damu ya kimaumbile, laysa lahu sababun min jurhin au jarhin wa nahwihi, ikawa hiyo damu haina sababu ya jeraha au mfano wake. Fahuwa damu alhaidh, hiyo damu ni damu ya hedhi. Min ghairi taqdirin bizaman, pasina kukadiria muda, au sinnin au umri, illa an yakuna mustamirran ala almar'a, isipokuwa ikiwa ni yenye kuendelea juu ya mwanamke, la yanqati'u abada, haikatiki milele, ikawa inaendelea tu, mustamir, inaendelea. Au yanqati'u muddatan yasira, au ikawa inakatika lakini inakatika muda mchache, kalyaumi walyaumaini, kama siku moja na siku mbili, fi shahri, katika mwezi, yani mwezi mzima mwanamke anatoka damu haikatiki isipokuwa alyawm au alyaumaini, siku moja au siku mbili katika mwezi. Fayakunu istihadha, hiyo damu itakuwa ni damu ya nini? Istihadhatan, itakuwa ni damu ya ugonjwa. Wasayati insha Allahu taala bayanu listihadhati wa ahkamiha, na utakuja insha Allahu taala ubainifu wa alistihadha na hukumu zake. Wallahu a'lam.
قال رحمه الله تعالى: قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: والأصل في كل ما يخرج من الرحم، والأصل في كل ما يخرج من الرحم أنه حيض حتى يقوم دليل على أنه استحاضة. وقال أيضا: فما وقع من دم فهو حيض إذا لم يعلم أنه دم عرق أو جرح.
قال رحمه الله تعالى: قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: والأصل في كل ما يخرج من الرحم, na asili katika kila kile ambacho kinachotoka katika fuko la uzazi, asili ya kila kile ambacho kinatoka katika fuko la uzazi, annahu haidhun, asili yake ni hedhi, asili ya hicho kitu ni hedhi. Hatta yaquma dalilun, mpaka isimame dalili, ala annahu istihadatun, juu ya kuwa hicho ni nini? Ni damu ya ugonjwa, au hiyo damu ni damu ya ugonjwa. Waqala aidan, na amesema vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, fama waqa'a min damin fahuwa haidhun, ile itakayotokea katika damu ni hedhi. Fama waqa'a, ile itakayotokea, min damin, katika damu, fahuwa haidhun, hiyo ni hedhi. Idha lam yu'lam annahu damu irqin au jurhin, ikiwa hapakujulikana ya kwamba hiyo ni damu irqin, ni damu ya mishipa, au jarhin, au damu ya jeraha. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala. Naam.
قال رحمه الله: وهذا القول كما أنه هو الراجح من حيث الدليل، فهو أيضا أقرب فهما وإدراكا وأيسر عملا وتطبيقا مما ذكره المحددون. وما كان كذلك فهو أولى بالقبول لموافقته لروح الدين الإسلامي وقاعدته، وهي اليسر والسهولة. قال الله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا. رواه البخاري. وكان من أخلاقه صلى الله عليه وسلم أنه ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما.
قال رحمه الله تعالى الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى, katika kumalizia na kufanya ikhtisar yale yaliyotangulia, ma taqaddama, yale ambayo yametangulia katika aqwali ambazo amezileta kutilia nguvu kauli ya al-Imam Ibn al-Munzir rahimahullah ta'ala aliposema laysa li aqalli al-hayd wala li aktharihi haddun bil ayyam. Qala Wa hadha alqawlu, na kauli hii aliyoitaja hapa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwamba asili katika damu ya mwanamke ni alhayd. Wa hadha alqawlu kama annahu huwa arrajihu, na hii kauli kama ilivyo ya kwamba kauli hii ndiyo kauli yenye nguvu, min haythu dalili, kwa upande wa dalili. Ukitazama dalili unaona kauli yenye nguvu ni kauli inayosema laysa li aqalli alhaidh wala li aktharihi haddun bil ayyam. Fahuwa aidan, hiyo vile vile aqrabu fahman wa idraka, ndiyo iko karibu zaidi na ufahamu na uelewa. Wa aisaru amalan wa tatbiqan, na ndiyo nyepesi zaidi kuifanyia kazi. Aisaru amalan wa tatbiqa, na kuifanyia kazi. Mimma dhakarahu almuhaddiduna, kulikoni yale ambayo walioyataja almuhaddiduna, wale wenye kuweka ukomo wa masiku maalumu. Wama kana dhalika, na kile ambacho kinakuwa hivyo, kile ambacho kina sifa hizi, aqrabu fahman wa idrakan wa aisaru amalan wa tatbiqa, kile ambacho kimebeba sifa hii, fahuwa aula bilqabuli, basi hicho ni fahuwa aula bilqabuli, hicho ni bora zaidi kukikubali, limuwafaqatihi liruhi dini, kwa sababu ya kule kuwafikiana kwake na roho ya dini alislamiyi, roho ya dini ya Kiislamu, wa qaidatihi, na kanuni zake, kanuni za dini ya Kiislamu. Kanuni gani hiyo? Kanuni ya dini ya Kiislamu, wa hiya al-yusru was-suhula, imeyafikiana na kanuni ya dini ya Kiislamu ambayo hiyo kanuni ni al-yusru was-suhula, ni wepesi. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhana, wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, na Allah Subhana hakujalia juu yenu nyinyi katika dini chembe ya uzito. Min haraj, min inafirisha at-tab'idh, baadhi, sehemu katika uzito, Allah hakujalia. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-dina yusrun, hakika dini ni nyepesi. Wala yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, na hatoitia uzito dini yoyote isipokuwa itamshinda. Fasaddidu, fanyeni kati na kati, waqaribu, na kurubisheni baina ya mambo, wa abshiru, na bashirieni khairi. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari. Wa kana min akhlaqihi sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa katika tabia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika tabia zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma khuyira baina amrayni, hakukhiyarishwa baina ya mambo mawili, illa ikhtara aisarahuma, isipokuwa alichagua lile jepesi la hayo mambo mawili, ma lam yakun ithma, muda wa kuwa haikuwa ni madhambi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.